Wale ambao wamejipanga sasa hivi kwenda kulima kwenye mapori yetu, kulima kwenye hifadhi zetu, kuua tembo wetu, Chamoto mtakipata.
Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya ya Jeshi la Akiba kata ya Ilunde yalifunguliwa rasmi mnamo tarehe 17 mwezi wa 7 2023 yakiwa na jumla ya wanafunzi 85, 88, wavulana 76 na wasichana 12. Kadri mafunzo yalivyozidi kuendelea, wanafunzi walianza kupungua katika mahudhurio kwa visingizio mbalimbali, ikiwepo kuzuiliwa na wazazi wao, utoro binafsi, kushindwa mafunzo na kukimbia, na wengine kufukuzwa kwa utovu wa nidhamu. Kutokana na hali hiyo, hadi kufika siku ya leo tarehe 14 mwezi wa 11 2023, tumebaki wanafunzi idadi ya 50, wavulana 44 na wasichana 6.
Nitaitumikia nchi yangu kwa kulinda na kutetea uhuru na watu wake. Tena nakubali kutii sheria, kanuni na amri zote zilizopo na zitakazotolewa mara kwa mara na viongozi wangu. Mungu nisaidie.
Wanafunzi hawa wamejifunza masomo mengi ambayo yanahusiana zaidi na masuala ya usalama, masuala ya ujasiria, masuala ya zimamoto ambao ni uokoaji na mambo mengine mengi ambayo yanalenga katika kuisaidia jamii. Taarifa za uhalifu tunazipata kutokana na vyanzo hivi. Kwa hiyo mheshimiwa, utawatumia vijana hawa. Sio lazima akakae kwenye ofisi, anaweza akawa tu anaendelea na shughuli zake, lakini atatumika kutoa taarifa za mambo yote maovu, na watatumika kubaini watu wote waliojificha ficha ambao ni waovu bila uoga.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwape siri, nia ya kufanya mafunzo ya Jeshi la Akiba hapa mwaka huu ilikuwa tuwapate hawa vijana ili wale jamaa wanaotusumbua kwenye mapori yetu tuwanyoshe mwaka huu, asionekane mtu analima hata mmoja. Kwa ni matumaini yangu hawa vijana 50 mtagawana, wengine wataenda pori la Akiba Rukwa, Ugala na pori la wapi? La Inyonga, wengine watakwenda TFS. Kwa wale ambao wamejipanga sasa hivi kwenda kulima kwenye mapori yetu, kulima kwenye hifadhi zetu, kuua tembo wetu, Chamoto mtakipata. Waambieni kazi watafanyaje? Wataisoma vizuri, si ndivyo?